Wazazi kutoka maeneo ambayo yamekumbwa na janga la mafuriko katika eneo bunge la Nyatike, kaunti ya Migori, wameshtumu uamuzi wa serikali kuu wa kufunguliwa kwa shule kwa sasa. Wakizungumza katika maeneo ya Nyora, Kabuto, Angugo na Modi, wazazi hao walieleza kuwa kufunguliwa kwa shule katika maeneo hayo kutakumbwa na changamoto si haba, kwani baadhi ya shule hizo bado zimejaa maji kufuatia mvua kubwa ambayo inaendelea kunyesha humu nchini. Wazazi hao wanasema kuwa barabara zote ambazo zinatumika kufika shuleni hazipitiki kwa sababu zimeharibiwa na mafuriko, hali ambayo inahatarisha maisha ya wanafunzi katika maeneo hayo.
Ni kulingana na hisi utaratibu wa serikali wanayosema kufungua shule haitawezekana kwa sababu barabara ni mbaya, njia ya kwenda shule ni mbaya. Kama saa hii nilipita kutoka Kisiwani kuja Nyandiwa, nimetoka Nyandiwa saa 1 mpaka saa hii sijafika Miuru, na mtoto je ataenda namna gani huko?
If at all that the school should be open, the community will organize if they can get boats to ferry students or pupils from the higher place to the school. They normally, when it comes like this, they use boats. Even this time, we are planning to hire some boats to ferry them to school, if at all the schools should be opened as directed by the government.
Tunaomba msaidizi kwa serikali, unaweza kunisaidia sisi watoto kwa shule yetu hapa Angugo. Majiko nyingi, lakini watoto hawezi kuingia kwa shule. Kwa hivyo tunaomba usaidizi nyingi. Hata hospitali hakuna hapa karibu. Sasa ile unaenda hospitali, mtu anaweza kufa hata njiani kwa ajili ya maji. Na hii barabara zetu pia si mzuri sana.
Huku shule zikifunguliwa leo kwa muhula wa